Basi nichukue nafasi hii pia katika ibada hii nimemwona Mama Askofu, niombe usimame upunge mkono. Amen. Lakini pia na Mheshimiwa Katibu Mkuu, punge mkono. Nimemwona na mkurugenzi pia wa uchumi. Asante. Basi nichukue nafasi hii Baba Askofu kukukaribisha uweze kuzungumza na watoto wako usharika huu wa Cathedral. Tunajua ya kwamba mawiki mawili yaliyopita ulikuwa safarini kule Ujerumani kwa ziara za kikazi. Nikuombe nikukaribishe, karibu sana.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, chaplini wetu na wachungaji wenzangu mliopo, wainjilisti, wazee wa kanisa na watumishi na washarika wote wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, na wasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu kwanza hata kwa ajili ya wageni. Tumesikia wageni hapa. Nilifikiri mgeni anayetoka nje ni mimi tu kutokea Ujerumani, lakini tumesikia kutoka Kenya hapa na Kisumu na wapi. Naomba wasimame tena wale wageni wetu ambao wamefika. Tumesikia kutoka Mombasa, kutoka wapi, ambao wamekuja kwa kweli kwa ajili ya harusi ya vijana wetu siku ya jana. Karibuni tena katika ibada katika kanisa kuu. Bwana awabariki sana. Bwana asifiwe. Basi ndugu zangu, kama alivyosema chaplain wetu, baada ya Pasaka nilisafiri mimi pamoja na baba dini mteule Mchungaji Frank Mtangi kwenda kule Ujerumani, ambapo tumekuwa na kazi kubwa ya kuimarisha uhusiano wetu na jimbo moja wanaita jimbo la Staaken, liko kule Berlin. Kwa kawaida kwenye dayosisi yetu tuna uhusiano na majimbo ambayo yako eneo la Bielefeld. Kwa utakuta pale kwenye eneo la Bielefeld utakuta jimbo la Oberhausen, jimbo la Bielefeld lenyewe ambalo mkuu wa jimbo alikuwepo hapa hata majuzi, jimbo la Minden, yote yako eneo hilo, jimbo la Vlotho yako hapo. Lakini jimbo hili la Staaken liko Berlin, upande mwingine kabisa. Kwa hiyo mara nyingi hatujalitembelea kwa miaka mingi, na uhusiano wao ni wa muda mrefu, wametimiza sasa miaka 43 ya uhusiano na dayosisi yetu, kipekee lile jimbo la Pwani kule Tanga. Na mara nyingi wametusaidia. Jimbo lile la Staaken na jimbo la Selb wametusaidia mara nyingi. Mnakumbuka tulipata hata gari kule jimbo la Pwani, Land Cruiser inayotumika, na tulipata nyingine hii inayotumika sasa hivi ambayo imechakaa, na wametuahidi wanatutumia tena Land Cruiser nyingine katika wakati huu wako katika kukamilisha taratibu kwa ajili ya jimbo la Pwani. Kwa hiyo tukaona tumewaacha sana na tumefika pale kwa kweli kwa kuimarisha uhusiano wetu nao, na ni watu wazuri. Mwaka jana walifika hapa, hawakuja hapa kanisani, lakini walifika kwenye dayosisi yetu na wameonyesha moyo mkubwa wa kushirikiana na kituo chetu pia cha Irente cha watoto yatima. Walituma mchango wao mwishoni mwa mwaka, na sasa wanakusanya pia michango kwa ajili ya kusaidia kituo cha watoto yatima. Kwa tumekuwepo kule na kushirikiana na wenzetu wale katika jimbo lile. Na mwaka ujao mkuu wa jimbo na kikundi cha watu kama 25 hivi ni kwaya watafika kuitembelea dayosisi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watakapofika tutaleta labda tuunganishe na kwaya za hapa tusikie jinsi tunaweza kuimba labda kwa pamoja, lakini uhusiano mzuri ambao tunahitaji kwenda kuimarisha zaidi. Na tulienda na Baba Dini kwa kuwa ratiba ile ilipangwa yeye akiwa mkuu wa jimbo la Pwani. Kwa hiyo hakukuwa na jinsi ya kurekebisha, kwa hiyo ilibidi twende naye, yeye akiwakilisha pia jimbo la Pwani, lakini akiwakilisha pia dayosisi yetu. Na baada ya ziara ile katika nchi ile kumekuwa na jambo kubwa, walikuwa na Sikukuu inaitwa sikukuu ya kanisa, kwa Kijerumani inaitwa Kirchentag. Sikukuu ya kanisa inafanyika kila baada ya miaka miwili. Kwa mwaka huu imefanyika kwenye mji wa Hannover na tulialikwa tukahudhuria sikukuu ile kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni sikukuu kubwa sana. Watu zaidi ya 150,000 walihudhuria katika sikukuu ile. Na katika sikukuu ile hata wapiga tarumbeta tulikuwa na kikundi cha watu 3,000 wanaopiga tarumbeta. Wewe fikiria tarumbeta tukiwa nazo 100 tu, tukiwa na 100 tu hapa wanaharibika, si ndivyo eh? Sasa 3,000. 3,000 ilikuwa ni kazi kubwa kusikiliza tarumbeta. Wakati mwingine mpaka najisahau kwamba niko mbinguni au niko wapi hapa. Sasa nikikutana na wazee wazee pale nikasema labda ni wale waliotutangulia ndio tumekutana nao huku mbinguni. Najiona kama niko mbinguni kabisa. Lakini ukisikiliza ule muziki unavyopigwa, unafurahi. Matuba yale matuba yalikuwa matuba karibu 300. Haya matarumbeta makubwa na nguruma ambao ni wa pekee sana. Tarumbeta hizi za kuvuta hizi karibu 600. Kwa kweli ni hali ya pekee sana. Na waimbishaji walikuwa wanne. Mmoja anaimbisha upande ule, mwingine upande ule, alafu kuna skrini humo katikati, wanafuata kutumia skrini zile. Muziki wa hali ya juu sana. Labda tutajaribu kuunganisha na sisi kwenye sikukuu zetu tuone tunawezaje angalau dayosisi yetu na sisi angalau kuona tunawezaje kupiga tarumbeta hizi kwa wingi. Na walikuwa na makongamano yao ya mafunzo makubwa. Na wenzetu wa Jerumani sio watu wa kawaida kwamba wana haya mafunzo. Kuna haya mafunzo ya siku hizi kwamba sasa watu waje na udongo wao, ukija hapo udongo unaombewa, utakwenda nao huko nyumbani. Wenzetu hawawezi kufuata mambo hayo. Ni mafundisho makubwa ambayo wanafundishwa katika kanisa katika siku zile nne, na yanafundishwa kwenye kumbi mbalimbali. Kwenye mji wa Hannover ni jiji kubwa, kwa hiyo waliandaa kumbi zao zile kubwa. Kwa hiyo wewe unaangalia kwenye ratiba ile unataka kuhudhuria mafundisho ya nani. Kwa hiyo unaangalia na unachukua treni, kama mafundisho yako huko Soni unakwenda, kuna ukumbi huko Korogwe unakwenda, kuna ukumbi huko Muheza, kuna ukumbi huko Mlalo. Kwa hiyo kumbi zile, lakini yote yanafanyika kwenye mji ule mmoja pale Hannover. Na najua kumbi zile ambazo zilikuwa zimejaa ni ukumbi ule ambao alihutubu kansela wa Ujerumani Angela Merkel. Mnamfahamu. Ukumbi wake ulijaa kuanzia masaa matatu kabla hajaanza, umefungwa, hakuna mtu kuingia. Na askofu mmoja aliyealikwa pia kutoka Marekani, Mama Edna, naye ukumbi wake ulijaa sana, japo mimi nilihudhuria, niliingia kwenye hotuba yake mahali pale. Lakini hilo kubwa, ndugu zangu, katika siku ile ibada ya ufunguzi tulipata nafasi, nafikiri mmeona kwenye mitandao yetu, ya kukutana na rais wa Ujerumani. Yeye alialikwa wakati wa ufunguzi na kama mgeni rasmi, na mimi nilikuwa nimewekewa appointment ya kuonana naye na yule mchungaji wake ambaye ni miongoni mwa walinzi wake. Kwa hiyo tulionana, tulipata muda wa kuzungumza baada ya ile ibada ya ufunguzi. Wengine mmeona kwenye mitandao yetu na walitoa hata kwenye magazeti yao pale Ujerumani. Tulikuwa na muda wa mazungumzo, na jambo letu lilikuwa kubwa kukumbushia na kuhimiza juu ya ujenzi wa ile museum yetu ya diocese, jumba la makumbusho la diocese yetu, ambalo yeye rais wa Ujerumani alikaza katika mafundisho yake, hata katika ziara yake ile ya mwaka 2023 ambapo alipokuja hapa nilionana naye kule Dar es Salaam, alikuwa amejitahidi kukaza kwamba basi Waafrika ingalau kujaribu kuhifadhi kumbukumbu za mambo yaliyopita ya zamani. Na kwa sababu ya uhusiano wetu kati ya nchi yetu na Ujerumani, tumewekewa kipaumbele hicho. Kwa hiyo tunajaribu kuendelea kuhimiza tuweze kuona tutafanikiwaje kupata kujengewa ingalau museum ile katika eneo letu la Chuo cha Magamba. Kwa hiyo ninaleta salamu pia kutoka kwa wenzetu kule Ujerumani, lakini pokeeni salamu hizi kutoka Mheshimiwa Frank Walter Steinmeier, rais wa Ujerumani. Steinmeier ni jina gumu, lakini ni majina ya Wajerumani, na amenituma salamu sana kwetu sisi wanadayosisi ya Kaskazini Mashariki. Lakini kama alivyosema mchungaji na ndugu yangu Meena, kwa kuwa sasa ukishaombwa na waimbaji wa kwaya kwamba haya ukatuletee keyboard huko, uweze kukataa. Nikaona basi nishike jambo hili. Pesa zenyewe hazikutosha, na kwa kweli tumeingia kwenye kukopa, na kwa sababu hatuogopi kukopa, siogopi deni siku hizi. Nimekopa kwenye maduka ya wazungu. Kama unadaiwa bilioni karibu 4 utaacha hizi milioni sijui 2, ni pesa chache. Najua washirika wangu wa Kathedo mtazimaliza ili tumalize deni hili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mjitahidi sana tumalize kadeni yaka ni kadogo. Tumeingia dukani tumekopa na zile walizokuwa nazo tumemaliza, na kwa kweli nilishika mzigo huu mimi kwenye ndege kuja nayo mpaka hapa, na nashukuru imefika salama. Na kama alivyosema, wao walikuwa wanataka keyboard inaitwa PSR SX 700, lakini nilipokuta kule dukani ipo mpya ambayo ni PSR SX 720, kasema tuchukue hiyo 720. Kwa nini turudi nyuma jamani? Tuchukue ile ya mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana kukamilisha jambo hilo ili ingalau kwa yetu iweze kuimba kwa uhuru vizuri. Na nawapongeza, naomba muitunze vizuri. Ni keyboard nzuri ambayo iko kwenye viwango vyake iweze kufanya kazi zake vizuri. Mwisho, ndugu zangu, niwaletee salamu za kanisa. Jana tulikuwa pale Moshi tukiwa na mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania pale KCMC. Pale kwenye hospitali yetu ya KCMC, kile chuo kimepanda ngazi, kimepandishwa ngazi. Kilikuwa ni chuo kikuu kishiriki katika chuo kikuu cha Makumira cha Tumaini, lakini kuanzia siku ya jana sasa kimepandishwa hadhi na kuwa chuo kikuu kinachojitegemea, kinaitwa KCMC University. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa kwenye ibada ile na tendo lile kubwa ambalo mkuu wa kanisa aliliongoza, lakini mgeni rasmi ambaye ndiye alikuja kwa niaba ya serikali ni Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wetu wa elimu. Kwa hiyo alikuwepo na akipongeza kanisa kwa kazi hizi kubwa ambazo zinafanywa. Sasa tuna vyuo vikuu vinne katika kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, vikuu ambavyo vinajitegemea kabisa. Tuna chuo kikuu cha Iringa, lakini tuna chuo kikuu cha Makumira na hicho chuo kikuu cha Dar es Salaam wanaita DAR sasa hivi, na chuo kikuu cha KCMC. Na katika hotuba yake yule mbunge alieleza kwamba mkoa wa Tanga hauna chuo hata kimoja, hauna chuo kikuu hata kimoja. Basi kikitajwa kwamba hakuna chuo hata kimoja, mioyo yetu inafanya nini jamani? Inaumia kwa kweli, kwa kuwa tulikuwa na chuo kikuu tukafanya hayo yaliyofanyika na kimefutwa na serikali, na tukaona ni nafasi yetu kutumia pia hata kuongea na profesa kuona kwamba huyu waziri wa elimu tunawezaje kurudisha chuo chetu kikuu. Kwa hiyo harakati hizi najua hata tulizungumza kidogo kwenye halmashauri kuu kwamba tunakwenda, japo tuna ile college ya Koteti, lakini chuo chetu kikuu kirudi. Kwenye mkoa wa Tanga tuna sifa ya kuwa na chuo kikuu na tuna majengo, tuna kila kitu ili kiweze kurudi katika hatua zake. Tuendelee kuombea mambo haya ili Mungu aweze kutufanikisha. Nawatakia baraka za Mungu. Asanteni sana. Mungu atubariki sisi sote. Amen.